Umemchukua binti,
You have taken a lady, taken a lady home.
umempeleka nyumbani kwako, umezaa naye hata watoto wawili,
You have over children, two children of the lady, but there is no marriage.
lakini hamna ndoa.
But
Kisheria utaenda utajitetea mahali, sasa jamani, imesemekana miezi 6 ni wa kwangu.
legally, you say it's written 6 months, a legal wife.
Yeye anaweza akasema sijakaa naye miezi 6. Tulikuwa tunakutanaga tu tunazaa.
Someone can say, I've never stayed with her for 6 months.
Ndio utagundua kesi hiyo ni ngumu.
You come to know that case is hard.
You will realize that that case is so hard. Anakana, anasema no.
He says no.
Lakini kuna mmoja anasema nina vyeti hivi hapa, nimeoana naye kwa cheti hiki, ni wa kwangu.
But someone says, I have certificates. I have marriage certificates. I married this person with this certificate. This is mine.
Unasema nini evangelist?
What do you say, evangelist?
Nasema hivi, moja, huwezi kumpata Mungu nje ya agano.
I'm saying this. One, you can't receive God beyond the covenant.
Mbili, huwezi kuwa na uhakika na huyo Mungu nje ya agano.
Second, you can't have assurance that God outside the covenant.
Anaweza akakutema wakati wowote, anaweza akakuacha wakati wowote.
He can drop you down in time. He can leave you in time.
Namba tatu, agano ni uhakika wa Mungu katika vizazi.
The third, covenant is assurance of God across generations.
Lile agano ulioingia binafsi na Mungu sio la kwako tu.
The covenant to enter personally with God is not only for you.
Aliingia na Ibrahimu, Isaka akawapateka, Yakobo akawapateka.
He got a covenant with Abraham. Isaac was part of it. Jacob was part of it.
Kwa nini?
Why?
Agano halisimami kwa ajili yako peke yake.
Because the covenant is not only for you alone.
Ukifanikiwa katika umri huo kumtafuta Mungu kiagano, si tu kwa ajili yako.
If you succeed at that age, to seek God according to the covenant is not only for you.
Lile agano linatembea, linaenda na kwa watoto walio kwenye viuno vyako, linaenda na kwa watoto wa watoto wako.
That covenant moves to all your children and your loins. It's going to the children of children.
Ngoja niulize swali.
Let me ask you a question.
Hivi mnafahamu kuna watu ambao wana maagano huko zamani,
Do you know people in the old, they had covenants?
wakafika mahali wakaagana na miungu?
They came to a point that covenant with the gods.
Na maana kuna watu hapa wanateseka.
This is some people are suffering right now.
Kila siku tunavunja roho ya mizimu, bado yeye kwake haijakubali.
Every day. Every day we break the spirit of ancestors, the one of him kwa sababu ya maagano.
Because of covenant. Na kuna wengine ambao hii nataka nikuonyesha kwamba agano sio la kwako mwenyewe.
And some other people, I want to show that covenant is not only for you.
Mungu aliponipa mimi maagano sio ya kwangu peke yangu.
When God gave me covenant, not for me.
Yeyote anayemzaa katika imani anakuwa pateka wa agano hilo, anakuwa sehemu ya agano hilo.
Whoever I birth in faith, it becomes the partaker of this covenant. It becomes the part of this covenant.
Kwa hiyo akielewa anavuka.
So when you understand this, it can succeed.
Hivi unajua kuna familia ambazo zilikuwa na maagano na miungu katika kiwango wakaapa wakasema kwenye ukoo huu hakuna mtu atakayetoa mimba, na akitoa mimba afe.
Do you know there are families have covenant with God to the point they saw in this clan, no one can abort.
Umesikia hizo familia? Alafu wewe jichanganye.
When they abort, they die. So now God makes herself.
Wangapi wamesikia hizo familia?
Who is making They say openly, in this clan, from the grandmothers and grandmothers, we agreed, we had a covenant with gods.
Wanasema kabisa ukoo wetu kuanzia mabibi na mabibi tulikubaliana, tumeingia maagano sio na Mungu wa mbingu na nchi, na miungu, hakuna kutoa mimba.
No one should abort.
Yaani wale watu waliuza vizazi vyao kiagano kwa tafsiri ya kwamba if you are born in that generation, kila mbegu inayozaliwa lazima iwe hai, ina kazi.
They sold their generation by covenant, meaning that ukizaliwa katika kizazi kile, every seed must live.
Yeyote aliyejaribu kwenda kutoa mimba alikufa.
Whoever tried to make abortion died.
Na wanajua sio agano na Mungu wa Ibrahim, no.
And they know. Not covenant with God of Abraham, ilikuwa ni ya kwao.
It's with their gods, miungu yao, lakini bado linaishi, linafanya kazi, linadai watu wa kwao.
If they are gods, but still the covenant lives and works. It claims.
Covenant operates to generations.
Agano linatembea kwa vizazi.
It works to generations.
Inafanya kazi kwa vizazi na vizazi.
Ndio maana kuna vitu unapambana navyo wewe hutaki vikuachie, havitaki kukuachia.
And there are things you are struggling, they can't leave you.
Pengine wewe hujui wala ufahamu, lakini maagano walioingia baba zako yanakung'ang'ania wewe hata kabla hujazaliwa.
Perhaps you don't know and you are not aware. But the covenant your fathers entered, they keep on following you even before you are born.
Yanakushika, anasema ni kweli amezaliwa,
They monitor you, they say truly is born, is preaching, is singing, is the elder of the church, but we are sold this person by covenant, belongs to us.
anahubiri, anaimba, ni mzee wa kanisa, lakini tuliuziwa mtu huyu kiagano, ni wa kwetu, tulipewa.
We were given.
Alafu unashangaa huko kanisani
And then you're surprised when the church, but nothing is moving.
lakini vitu haviendi. Unampenda Mungu, unatoa sadaka, unakuja kanisani.
You love God. You give an offering. You come to church.
Nitakuja kufundisha namna ya kutengua maagano.
I'll come teach how to nullify covenants. I'll come to teach.
Agano linapita vizazi na vizazi.
Covenant. It goes across posterity.
Lilipita na Ibrahimu, likaja Isaka, likaja Yakobo.
It went with Abraham. It came to Isaac. It came to Jacob.
Hatari kabisa hii.
So dangerous.
Unapomtafuta Mungu kiagano,
When you seek God by covenant, that means
maana yake Mungu anajifunua zaidi ya ulivyokuwa unafikiria wewe.
God reveals himself to you more than before.
Sio tu kwako, linaenda hadi kwa watoto wako.
Not only to you, it spills over to your children.
Na ndio maana huyu mtu aliyefanikiwa kuingia agano na Mungu, hata kama watoto wake wakamwasi Mungu, wakamwacha Mungu, lile agano huwa linaenda kumtafuta, hata kama ni kwenye danguro atatafutwa huko.
And that's why this person who got covenant with God, even if the children left God, this covenant is locating those people, even if in the brothel.
Lile agano linamfuata, linamtaka, linamwambia lazima umtumikie Mungu.
That covenant demands that person, you must serve God, even from the brothel.
Agano hutembea vizazi na vizazi.
So the covenant goes generations to generations.
Evangelist, unataka kusema namna gani?
Evangelist, what you're trying to say, I won't say like this.
Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi.
I won't say this.
Agano Jipya ni alama ya kurejeshwa kwa vizazi upande wa Mungu.
The New Testament is a sign of restoring generations to the side of God.
Agano Jipya
The New Testament
ni alama ya kurejeshwa kwa vizazi upande wa Mungu.
is a sign of restoring generations to God.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, na hao ndio waliitiao jina la Bwana.
All those who received him, he gave them the power to become children. And those are the one who calling the name of the Lord.
Vizazi vimerudishwa kwenye mikono ya Mungu kupitia Agano Jipya.
Generations are restored to the hands of God through the New Testament.
Naye akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila nchi, nao wanamiliki chini ya jua.
And he brought God people of every nation and every tribe, people of every country, and they have dominion under the sun.
Unaposema Agano Jipya, unamaanisha kurudishwa kwa vizazi kwenye umiliki wa Mungu kupitia Kristo na damu yake.
When we say the new covenant, you mean restoration of gospels to the position of God through Christ, through his blood.
Amolika saka ya bahati.
Setiba sika roko bosire.
Amekuja kufanya Yesu nini alichoshindwa kufanya Adamu?
What Jesus came to do, what did Adam fail to do?
Adamu alivunja agano.
Adam broke the covenant.
Yesu amekuja kurudisha agano.
Jesus came to restore the covenant.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Adamu alienda mbali na agano.
Adam went further than Adam.
Yesu amekuja kudhibitisha agano.
Jesus came to confirm.
Na ili ujue ninachoongea, ndio maana alichojaribiwa Adamu ndicho hicho hicho alijaribiwa nacho Yesu.
And for you to know what I'm talking about. And that's what Adam was tempted, the same that Jesus tempted.
Go and check the temptations, so they are similar.
Angalia majaribu. Inafanana.
Kama ni chakula utaona, umaarufu utaona.
If food you'll see it. Prosperity will see it.
Kwa nini majaribu ya Yesu yanafanana na ya Adamu?
Why the temptation of Jesus resembles temptation of Adam?
Kuna mkataba ambao mwanadamu wa kwanza aliupoteza, aliuvunja, ambao mkataba huo huo unatakiwa urudishwe kwenye vizazi vinavyokuja.
There is a contract. There is a covenant. The first man broke the same as restored.
Yesu Kristo ananyanyuliwa kuja kurudisha mkataba, kurudisha agano la Mungu na watu wake.
Jesus come to restore the contract, restore the covenant between God and his people.
Kwani hujasoma maandiko?
And when you read the scriptures, it's very open.
Yako wazi kabisa. Yanasema atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao.
This who will save men, they will save my men from their sins.
Watu wa Mungu na dhambi zao.
Who will save my men from their sin.
Watu ni wa Mungu, lakini dhambi sio za Mungu.
These are children of God, but the sin not belong to God.
Mimi sijui kama unajua ya kwamba watu wote unaona duniani huku wanaoishi wameokoka, hawajaokoka, wamefiwa msalabani, wamenunuliwa tayari.
I don't know if you know that. I don't think if you know, all the people in the world, whether born again or not, they are bought by the cross of Jesus.
Wamenunuliwa.
They are bought by the cross of Jesus.
Wanachotakiwa ni kumkiri tu Yesu Kristo kuwa sehemu ya agano.
They are supposed only to confess Jesus to be part of that covenant.
Wakiri kwa vinywa vyao, wampokee kwa vinywa vyao, wasikiri, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
They confess by their mouth. They receive it by their own mouth. They should hear. Because if you confess Jesus by your mouth and believe in your heart
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, hakika yake utaokoka.
that God raised him from the dead, surely you will be saved.
Every man you see on earth, they have already been paid.
Kila mtu unayemwona duniani tayari wameshalipiwa.
Wamelipiwa.
They are paid for.
Kwa hiyo kazi yako ni kukumbusha tu kwamba huyu amelipiwa.
So your job is to remind, this one is paid for.
Unapoombea mume wako aokoke, wala usichanganyikiwe.
For your husband.
Kumbuka kwamba ameshalipiwa.
Remember, even your husband is paid for.
Deni zote zimeshalipwa kuhusiana na maisha yake.
All the debts have been paid about your life.
Mfungamanishe na hiyo nguvu ya agano kupitia damu ya Yesu.
Connect your husband through the power of covenant through Jesus Christ.